Habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba jeshi la Marekani linasema kwamba limewaua wapiganaji wawili wa Al-Shababu. Jeshi la Marekani limesema kwamba limewaua wapiganaji wawili wa kundi la wanamgambo wa Al-Shababu kusini mwa Somalia katika shambulio la anga. Kamandi ya Marekani ya Afrika US AFRICOM imesema katika taarifa kuwa shambulizi hilo limefanyika siku ya leo takribani kilomita 10 katika mji wa kusini magharibi katika mji wa Mogadishu. Serikali ya Somalia imetoa taarifa ya kusifu operesheni hiyo na kusema kwamba ilifanyika kwa uangalifu mkubwa kwa ushirikiano pamoja na mashirika ya kitaifa katika eneo hilo. Taarifa hiyo pia imeongeza kuwa imefanikiwa kumuua mmoja wa kiongozi wa kundi hilo la kigaidi Mohamed Mire Jamaa ambaye anajulikana pia kama Abu Abdurrahmani katika wilaya ya Kunyo katika jimbo la Loweli. Somalia ni mojawapo ya nchi masikini zaidi duniani na ambayo kwa miongo kadhaa sasa imekabiliwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, mashambulio ya ugaidi ambayo yanafanywa na kundi la Al-Shababu lenye mafungamano na mtandao wa kigaidi wa Al-Qaeda pamoja na majanga ya mara kwa mara ya hali ya hewa katika nchi hiyo. Wakati hayo yanaendelea huko nchini Somalia, kule Korea ya Kusini tunaambiwa kwamba wabunge wa Korea Kusini wamemuondoa Han Duck madarakani. Wabunge wa Korea Kusini wamepiga kura ya kumwondoa madarakani kaimu rais katika taifa hilo Han Duck chini ya wiki mbili tu baada ya rais wa nchi hiyo kusimamishwa kazi kufuatia hatua yake ya kutangaza amri ya kijeshi. Idadi ya wabunge 192 ya bunge ambalo linadhibitiwa na upinzani walipiga kura ya kumwondoa makamu huyo madarakani katika chama cha People Power na kilisusia kupiga kura na kukusanyika karibu na alipokaa spika wa bunge, huku wakisema kwa sauti kuwa kura hiyo ni batili na wakimtaka rais huyo ajiuzuru. Wabunge wa chama hicho waliandamana baada ya wao kuitisha kura ya kuondolewa madarakani rais huyo, akisema kupita kwa kura hiyo itahitaji wingi wa kura katika bunge hilo lililo na wanachama takriban 300 na sio theluthi mbili ambayo chama cha PPP kilidai kwamba kinahitajika ili kumwondoa madarakani. Baada ya kura hiyo kupita na Han kukabidhiwa nyaraka za kuondolewa kwake na mahakama ya katiba, waziri wa fedha pamoja na naibu waziri mkuu Sean Sange anatarajiwa kuchukua nafasi ya Han kama kaimu rais wa Korea Kusini. Han alichukua nafasi hiyo baada ya Rais Suk kuondolewa na bunge la taifa tarehe 14 Disemba baada ya kutangaza amri ya kijeshi. Chama kikuu cha upinzani cha DPP kimemtuhumu Han kushirikiana na Yoon katika uamuzi wake wa kutangaza amri hiyo na pia kama ni kaimu kiongozi na kuzuia pia kukamilika mchakato wa kumwondoa Yoon madarakani. Mahakama ya Katiba ya Korea Kusini ilianzisha kesi ya kumwondoa Yoon mapema siku ya Ijumaa iliyopita, na katika wiki chache zijazo mahakama itaamua iwapo kura ya kumwondoa Yoon ambayo ilipigwa bungeni iliendana na matakwa ya katiba ya nchi hiyo. Majaji wakihakiki kuondolewa kwa Yoon, uchaguzi mpya unapaswa kuandaliwa ndani ya siku 90 baada ya hatua hiyo kutangazwa, lakini wakibatilisha uamuzi wa bunge, basi Yoon atakuwa huru kurejea tena madarakani. Angalau majaji 6 wanapaswa kuhakiki uhalali wa kura hiyo ya kumwondoa Yoon madarakani, maana ni majaji hao 6 tu walio na nafasi ya kufanya hivyo kati ya nafasi 9 ambazo zilizopo katika mahakama hiyo ya katiba. Na kura moja tu ya kupinga kura ya bunge inaweza kufanya mchakato mzima wa kumwondoa Yoon kwenda kombo. Hatua hiyo huenda ikadidimiza nchi hiyo katika mzozo mkubwa zaidi wa kisiasa, kuathiri uchumi na kuimarisha sifa ya kimataifa. Moja ya matakwa ya wabunge wa upinzani kwa Han ilikuwa ni kuwateua majaji wengine watatu, kuongeza idadi ya majaji kuwa 9 katika mahakama hiyo, jambo ambalo Han hakuliridhia. Uamuzi wa Yoon wa kutangaza amri ya kijeshi ulishtua Korea ya Kusini pamoja na washirika wake, lakini ulipingwa saa chache tu baadaye kufuatia maandamano makubwa dhidi yake ambayo aliwataja wapinzani wake kama ni kikosi hatari katika taifa hilo na kutetea uamuzi wake kusema kwamba ilikuwa ni kulinda Korea ya Kusini. Na wakati hayo yanaendelea Korea Kusini, tunaambiwa kwamba takribani watu 10 wameuawa kimakosa na jeshi nchini Niger.
Watu wapatao 10 wameuawa kimakosa wakati ndege ya kijeshi ya Nigeria ilipokuwa inafuatilia majambazi katika vijiji viwili viliposhambuliwa katika jimbo la kaskazini magharibi na Sokoto. Gavana katika jimbo hilo amesema raia wengine kadhaa walijeruhiwa katika mkasa huo. Amesema jeshi hilo lilikuwa na dhamira ya kupambana na makundi ya wahalifu wenye silaha, lakini waliwapiga mabomu kimakosa watu wasio na hatia. Gavana huyo ameongeza kusema kwamba serikali itashirikiana na mamlaka zingine kuchunguza operesheni ya kijeshi ambayo ilisababisha vifo vya watu katika kijiji hicho katika jimbo la Sokoto magharibi mwa Nigeria. Na tuangalie pia kinachoendelea pale Kongo. Kongo tunaambiwa jeshi la Kongo limemkamata mwanajeshi wa Rwanda. Jeshi la Kongo limetangaza kabisa kwamba limemkamata askari wa kikosi maalum kutoka katika jeshi la Rwanda wakati mapigano yakiendelea huko katika wilaya ya Lubero katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Mbele ya vyombo vya habari, askari huyo ambaye amekamatwa amethibitisha uwepo wao katika ardhi ya Kongo kuwasaidia waasi wa M23 wanapopigana dhidi ya jeshi la Kongo. Hakizimana Idalukukunda ni miongoni mwa wanajeshi wengine wa Rwanda ambao walikamatwa siku ya Jumamosi iliyopita kati ya vijiji vya Mambasa pamoja na Ndoluma wakati wa mapigano baina ya jeshi la Kongo pamoja na waasi wa M23 katika wilaya ya Lubero. Akionyesha mbele ya vyombo vya habari hiyo siku ya leo, askari huyo kutoka katika kitengo maalum cha jeshi akionyeshwa mbele ya vyombo vya habari, askari huyo kutoka katika kitengo maalum cha jeshi la Rwanda amethibitisha kuwepo kwao katika ardhi ya Kongo. Serikali ya Kinshasa hata hivyo inaishutumu Kigali kwa kuwapeleka zaidi ya wanajeshi takriban 4,000 katika eneo lake, hasa katika upande wa jimbo la Kivu Kaskazini ambako mapigano yameongezeka katika miezi ya hivi karibuni. Shutuma hizo zinaungwa mkono na ripoti za Umoja wa Mataifa ambazo zinathibitisha kwamba vikosi vya Rwanda vinalisaidia kundi la waasi wa M23, lakini pia vinatekeleza uingiliaji wa kijeshi wa moja kwa moja kabisa ambao uliohutubia mkutano wa vyombo vya habari vya Elkinat Make Hazuli, msemaji wa jeshi la Kongo katika mapigano hayo ambayo yanayoshika kasi huko katika wilaya ya Lubero. Amesema kwamba wilaya ya Lubero imekuwa ni kitovu cha mapigano kati ya waasi hao ambao wanaungwa mkono na Rwanda pamoja na vikosi vya usalama vya Kongo baada ya kuvunjika mazungumzo kati ya Kongo pamoja na Rwanda. Vita hivyo vinachukua sura mpya na vimekuwa vinafanya maelfu ya raia kukimbia nyumba zao, baadhi wakielekea katika mji wa Butembo na wengine kukwama misituni, hali ambayo inaongeza wasiwasi katika eneo hilo lenye watu wengi katika bara hili la Afrika.